Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ninaitwa Mchungaji Kristo Sila Petro Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach, jimbo letu lile la Kaskazini. Nishirikiane pamoja na wewe katika Jumapili hii kuleta ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu ametupa neema ya kuisogelea madhabahu yake. Mada ya leo inaongozwa na kichwa kinachosema mazingira yanayolizunguka kanisa, na tunaongozwa na neno kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 13 mstari wa 25, na neno linasomeka hivi: lakini watu walipolala, adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika bonde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo wewe umetupa, na tunazidi kuiweka katika uongozi wako, mikononi mwako, katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu mpendwa, Wakristo kote ulimwenguni wanakumbana na mambo ambayo yanawavuruga mno. Hakika mengine hawayapendi kabisa kuyaona katika maisha yao, lakini hawana nguvu ya kuyashinda. Mbinu za kuushinda uovu na udanganyifu hawana, na wakati mwingine hawajui elimu hii inatoka wapi. Uovu. Watu walipolala akaja adui. Mfano huu kuhusu ngano na magugu unasisitiza kwamba shetani na malaika waovu atapanda uovu sambamba na wale wanaopanda neno la Mungu. Shamba linawakilisha ulimwengu na mbegu njema inawakilisha uaminifu wa ufalme wa Mungu kwa wale watoto wake walioko duniani. Injili ya kweli, watapandwa wale waaminifu ulimwenguni mote, naye shetani atapanda wafuasi wake. Kwa hiyo wafuasi wa yule mwovu watafanya kazi katikati ya watu wa Mungu ili kuzuia ule ukweli wa neno la Mungu uwafikie watu. Kwa hiyo kazi kubwa ya wajumbe wa shetani ndani ya ufalme wa mbinguni inaonekana kuudhoofisha ufalme wa Mungu, na mamlaka ya neno la Mungu yanadhoofishwa na kazi hii ya shetani inayofanywa kupandikiza watumishi waongo. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaweza ukaendelea mwenyewe kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 4. Ni hakika uongo huu wa shetani uliweza kupokonya mamlaka ambayo amepewa mwanadamu. Kwa hiyo shetani na wafuasi wake wana kazi moja tu, kuendelea kucheza na akili ya mwanadamu na kumwaga mafundisho ya uongo. Kwa hiyo shetani hana kitu, Hana kitu chochote anachokitumia zaidi ya akili ya mwanadamu. Wapo watu leo wanaotumia alama za kishetani. Kwa hiyo usishangae ukiwaona Wakristo nao wamo katika makundi haya. Hali hii ni katika dunia inakuwepo kwa sababu yako makundi mawili: watu wa shetani na watu wema wa Mungu. Ni Mungu peke yake atakayewatenganisha watu wa jinsi hii. Peke yake Mungu ndiye atakayewatenganisha hawa watu. Kwa hiyo Wakristo wanajiuliza, kwa nini Bwana Yesu akasema viacheni magugu na ngano vikue pamoja? Yapo mambo ya kuangalia hapa. Katika kipindi cha Injili, katika kipindi cha kupeleka Injili, hali ya kuishi kwa pamoja itakuwepo. Watakuwepo watu wema na watakuwepo watu wabaya. Mungu hataamuru malaika zake waje waangamize wafuasi wa yule mwovu hadi ile siku ya mwisho ya hukumu. Kwa hiyo fumbo hili sio kwamba linapingana na neno la Mungu, na ninasema kwamba fumbo hili kamwe halipingani na mafundisho ya Biblia kuhusu washarika kutengwa wanapoendelea na dhambi na wale wanaotengwa ambao wamegoma kutubu makosa yao au dhambi walizozitenda. Waumini wa kweli na wale waaminifu ni lazima wawe macho kutambua kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo haitoshi kufahamu gugu au magugu. Wewe ni ngano. Wewe mtoto wa Mungu ambaye umetumwa kupeleka injili ya Yesu Kristo, wewe ni ngano. Pamoja na kwamba wanadamu wote wanafanana, huwezi kujua uovu wao, utawatambua kwa matendo yao. Wewe mtoto wa Mungu ni mfalme na ni kuhani. Mahali ulipo lazima upamiliki na kutawala. Maombi ni moja ya silaha ambayo inapaswa kutumiwa na Mkristo ili kuzuia mambo mabaya yasitendeke katika jamii. Kuna mambo gani ambayo yanakukera katika maisha? Unashtukia ukiona vitu vikifanyika katika ulimwengu wa roho na ule wa mwili. Unaona mambo yakifanyika kisiasa, unaona mambo yakifanyika kijamii, unaona mambo yakifanyika kiutamaduni. Hata ndani ya kanisa unaona mambo ambayo mengine yanafanyika hayapendezi kabisa. Je, umechukua hatua gani? Tumwombe Mungu afungue ufahamu wetu. Hekima aliyotupa Mungu na maarifa, hivi vitu vitumike kukabiliana na mazingira yanayotuzunguka ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unatufundisha na kutuonyesha kuweza kupambana au kuyakabili mazingira yanayotuzunguka kwa ajili ya utukufu wa neno lako. Amen.